Haiwezi kuwa katika hali kama hii kwa sababu wachezaji wanakuwa na watu msimamizi wao kiwanjani. Sawa, mwamuzi anakuwa anasimamia, anatafsiri zile sheria. Sasa anapokuwa ana discourage players, umeona? Matokeo yake wachezaji wanakuwa down. Kwa hiyo unakuwa tele morale unakutoa kwenye mchezo. So mimi niseme wazi kwamba leo nimefungwa, lakini msaada mkubwa wa kutufanyisha tufungwe ni mwamuzi. Siwezi kumlaumu kwa mengine yote, lakini kuna matukio mengine ambayo yamesababisha wachezaji wangu wawe demoralized kuweza kucheza below standard. Bado marathon ligi bado inaendelea, kwa hiyo bado tuna mechi nyingi za kucheza. Timu yangu haina ubaya wote zaidi ya mambo kama haya, labda kupoteza kitu kama hivi mechi tatu. Kuna timu zimeshafunga mechi zaidi ya nne au tano, lakini bado nafasi ipo na bado takaa vizuri. Timu yangu haichezi vibaya, inacheza vizuri, bado makosa madogo madogo yanakuwepo kama timu nyingine. Kwa hiyo haya kufunga mechi tatu hazinikatisha tamaa, bado tunapambana kupata matokeo mazuri, kwa sababu walikuwa wako na advantage ya mtu mmoja na walikuwa wanakaa na mpira, ndio maana mara nyingi walikuwa wanakaa wanaweza kushambulia. Sasa mnapokuwa na mtu mmoja au ina maana una pungufu, ina maana wao kama wana uwezo kukaa na mpira wanakaa na mpira muda mrefu. Kwa hiyo na sisi tunafanya kazi ya kutafuta matokeo yake, tuweze kupata mpira na unakuta tunachoka. Kwa maana hiyo unajichosha kwa sababu huna mpira.
Waeleze wanahabari mchezo ulikuwaje na labda hizo sababu.
Of course kila mtu aliona ya tulikuwa na strategies ambazo tulikuwa tumeset zilikuwa zimeelekea kukaa vizuri, lakini nimekuwa very much disappointed na officiating. Of course siwezi nikasema direct, lakini kila mwenye macho kaona, na maamuzi mengine kusema kweli ameweza kudiscourage kutuona kwenye mchezo, kupata red card kwenye foul ambayo hakufanya tackling, ilikuwa mtu amegongana tu, sio kama intentional amemtegea. Kwa hiyo ni mchezo niseme tu na respect, lakini na akili kwamba man of the match leo ni mwamuzi sijui nani anaitwa Mwandembwa sijui nani. Kwa hiyo game ndio ilikuwa hivyo, tumepoteza, tunapongeza Yanga, hatuna cha kusema, hakuna cha kulaumu kwa sababu tumefanya mistake, ametumia na msaada mwingine umetokea, basi goli tumefungwa, tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata.